Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Muislamu pale Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa mtihani wa maradhi ukawa mgonjwa, unatakiwa ujichunge sana na uangalie sana ni aina gani ya matibabu, ni aina gani ya dawa ambayo utatumia kwa ajili ya kujitibu ugonjwa wako, kwani kuna baadhi ya matibabu na dawa ambazo hazikubaliki katika sheria. Katika hadithi iliyopokelewa na Imran bin Husain radhiyallahu anhu anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam raa rajula fi yadi halaqatan min sufur, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona mtu ambaye katika mkono wake amevaa bangili ya shaba ya rangi ya manjano. Fakala ma hadhihi, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam au akamwambia yule bwana, ni nini hii uliovaa? Kala, yule bwana akasema, minalwahina, hii ni katika kinga ambayo mimi nimevaa kwa sababu ya ugonjwa nilionao. Fakala, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, inziha, ivue, fa innaha la taziduka illa wahna, kwani hii haiwezi kukuzidishia chochote wewe isipokuwa unyonge tu, udhalili tu. Fa innaka law mita wa hiya alaika, kwa hakika laiti kama wewe utakufa na hii iko katika mkono wako, ma aflahta abada, hutofaulu abada. Ndugu zangu katika imani, hili jambo lipo. Watu wengi utawaona wamevaa zile bangili za shaba katika mikono yao, wanasema kwamba zinawasaidia katika maumivu ya viungo. Na wako watu ambao wanavaa vitu vingi, wanavaa mahirizi, wanavaa vitu tofauti tofauti kwa kisingizio cha kwamba hii ni dawa, ni tiba. Kuna baadhi ya watu wanawafunga watoto vitu vya ajabu ajabu katika mikono, katika shingo, sijui pembe, sijui vitu gani, sijui, kwa maana kwamba hii ni kinga. Haya ni makosa, na hii inaweza kukupelekea wewe ukaingia katika ushirikina. Dawa ni ile ya kunywa, dawa ni ile ya kupaka, dawa ni ile mtu anaotibiwa katika matibabu yanayokubalika katika sheria. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotupa mitihani ya maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala atupe dawa ambazo zinakubalika katika sheria. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.